Nakuuliza shetani, umepata wapi mamlaka ya kukamata za watu?
Tunaweza kusimama na kumpigia makofi pia.
Wewe umeleta balaa, umeingia makanisani, umekamata wababa wanabaka watoto, umekamata vijana, umewatwika ulevi, bila kusahau kina mama, vikao vya masengenyo.
Tunaweza ukasimama pia tukampigia makofi.
Ngoja nikusimulie habari ya kijana mmoja, kijana mtanashati, mpole, kipenzi cha wengi, anazo sifa nyingi, lakini kuu kwake ni upendo. Siku moja alikutana na mwanamke.
Kwa hiyo kuanzia leo nataka niseme hivi, ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka. Na tumeanza hivi wawili, lakini tunasema tutaenda kwa mwimbaji yoyote atakayekuwa anafanya shughuli yake yoyote, iwe kipaimara, iwe sijui anafanya nini, sisi tutakwenda. Maadamu leo shetani ameshindwa. Kwa tunawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Mimi nisizungumze maneno mengi, lakini pekee Shusho, naomba nikukumbushe kitu kimoja. Watu walikuwa wanasema hawa hawaelewani, hawa wawili hawapendani. Wacha nivunje hiyo dhana leo. Hatujawahi kutokupendana, hatujawahi hata kusemezana vibaya, haijawahi kutokea hata kuwaza mimi niwaze vibaya au yeye awaze vibaya. Nimempenda kama mdogo wangu, ameniheshimu kama dada yake, na leo tuko mahali hapa na kitu kizuri suni kitatokelezea cha mimi na yeye, ili milango ya kuzimu tufunge vinywa vya uovu, ili Mungu abaki akitukuzwa mwenyewe peke yake. Huyu msichana, ile albamu yangu ya Nibebe, labda niseme watu wanaosema hawapendani, albamu yangu ya Nibebe, huyu ndo alinishonea nguo zote. Nguo zote alinishonea yeye, akanivalisha. Mungu akubariki sana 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 sana. Na ninaamini kwamba Mungu ataendelea kukuinua kutoka hapo ulipo leo na kuendelea kukuinua zaidi na zaidi. Natamani ile tukisimama, tukisema haleluya, mbingu ziitike. Mungu akubariki sana Shusho. Mungu awabariki ninyi wote.
Bahati mbaya nimezoea amen, kwa hiyo mnichukulie, mbona mnanitikia tu amen. Okay? Ukisema amen na maana tunakubaliana, si ndio? Okay. Lakini nawashukuru sana dada yangu Rose kwa kukubali mimi mdogo wake anishike mkono. Kwa wale wasiojua, wakati Christina anaanza kuwaza kuimba, nilikuwa na role model ambao nawaangalia, mmoja wao akiwa Rose Muhando. Kwa sababu ya wakati huo Tanzania ilikuwa na wingi wa kwaya kuliko waimbaji binafsi, na haikuwa inachukuliwa kwa uzito kuwa mwimbaji binafsi. Hata wachungaji walikuwa hawapendi waimbaji binafsi. Sijui ile dhana walikuwa nao walitoa wapi, lakini by then ilikuwa hivyo, yani mwimbaji binafsi unakaa huyu mhangaikaji tu, huyu hakuna uzito. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu. Nakumbuka hata kanisani kwetu ile kusema na mimi nataka kuanza kuimba, nilikuwa nasema we, kaa kwa kutulia. Lakini baadaye kuja kuona kuna wamama wengine ambao wamesimama wanaanza kuimba, nilipata nguvu kwa sababu sitakuwa mimi wa kwanza. Na kati ya wamama hao alikuwepo Rose Muhando. Na leo tuko katika jukwaa moja, mimi nahesabu ni kwamba ananishika mkono kunibeba alikofika, si ndio jamani? Mimi ni mdogo wake. Na haya yametoka wapi? Kwanza tuna hii roho inakuja baada ya kuona kuna mwanamke ambaye ni superwoman, ambaye ni rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambaye amefanya kazi ya kuileta nchi pamoja, kuchukua aliye dhaifu kumweka katika meza sawa, naye kujiona ana nguvu. Kwa hiyo kwa ajili ya wazo hili nimshukuru sana mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mfano Wa kuigwa ambao leo hii Rose Muhando naye amekubali kunishika mkono. Mungu akubariki dada. Na naomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ufikishe salamu zetu kwamba hata kama hatujakutana hivi, ajue kuna Watanzania, na si tu Watanzania, kuna wanainjili wanaofuata nyayo zake. Kwa kusema hivyo, maana yake milango iko wazi na tuko tayari kukumbatia yeyote atakayekuwa tayari kwenda na wazo hili. Kama alivyosema dadangu, una kipaimara wewe mwimbaji, tuambie. Una komunio, tuambie. Birthday zipungue kidogo, maana hata kuna majukumu mengine. Haleluya. Lakini lengo ni kuwa wamoja na dunia ijue nguvu ya waimbaji wa Tanzania. Amen. Amen. Sasa baada ya kusema hilo, nizungumze katika eneo la kazi tunazotarajia kuzifanya. Kwanza, mara baada ya jambo hili kuna kazi moja wapo kubwa inakuja kutangazwa very soon, hata kabla ya kufika tarehe 9. Itakuwa nini? Malkia anajua. Mimi ni mtumwa, tunaambiwa kwenda kafanya kafanya. Na mimi kama mdogo mtu akisema, yani anakoa tu, mimi nafuata. Amen. Kwa hiyo tutarajie vitu vikubwa vitakavyokuja, na waimbaji wengine wote mnakaribishwa sana. Lakini dhana ya utendaji na uwajibikaji wa pamoja. In fact, tunaacha room. Mwimbaji wa choice yako unayemtaka atakuwepo. Na kwa nguvu hii hakuna alona uwezo wa kukataa. Unaachaje palipo na nguvu? Kwa mfano, ili iweje ambapo mkuu wa wilaya yumo? Na kwa taarifa nilionayo hapa sasa hivi kwenye meza yangu, naambiwa waziri wetu wa sanaa na utamaduni anafuatilia na tayari ameconfirm kuwepo siku ya mtoko wa Pasaka ambayo ni tarehe 9 mwezi wa 4. Na kwa taarifa nzuri ni kwamba wale ambao hawajapata mikopo siku hiyo watakuwa na kujieleza kwa waziri. Kwa wewe kama msanii, eneo pekee la kuelezea shida ya mikopo kwamba inachelewa ni hapo.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.